Kweli ni Sifa aliyefanya upumbavu huu au ni nani? Kawa natembea nimeinama chini siamini. Kawa nakuta napita baadhi ya maduka nasahau ninachokitafuta. Nishike simu nimpigie mtu labda nimuulize kitu gani nimekuja kuchukua, kuta mimi. Labda navuka pale kivukoni nasimama muda mrefu nakuta magari yanapita tu sielewi. Sema Mungu, ni mimi kweli, ni mimi Sifa, ni mimi nimefanya upumbavu huu. Kama mimi ninavyojiuliza kwamba kweli Sifa amepigwa busu na kijana, Sifa anaonyesha kiburi kwa mama yake. Kama ninavyojiuliza mimi, na watu wengi watakuwa wanajiuliza hivi kwamba Sifa aliwaza nini, alifika wapi? Na niliona wakati fulani kuta hata nakosa ujasiri wa kuongea chochote. Najaribu muda mwingine niongee hiki, lakini nakuta nguvu ndani hamna, nakosa ujasiri kabisa. Tamani niongee hiki, nakuta kama ujasiri haumo, yani najaribu kwa jana nakuta najikaza sana. Basi nikawa nasema Mungu, naomba unirehemu sana. Namuomba Mungu anirehemu sana, na ninaamini, namuomba Mungu na ninaamini kwamba tapambana kwa kiasi ambacho kila mtu aliyemtazamia Sifa atamuona Sifa kwenye picha ile aliyomtazamia kwake. Namuomba Mungu anirehemu sana. Naomba na watu wa Mungu anirehemu sana, kwa sababu naamini kuweza kwangu ni kuweza kwa wengine, na kwa upumbavu niliofanya wapo wengi ambao waliumia na kuvunjika mioyo, lakini namuomba Mungu anirehemu sana na anisamehe na anisaidie sana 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 sana. Niliona comment ya mtu mmoja wakati fulani. Sasa ile comment sikuielewa sana. Kulikuwa na wakati wa sakata Sifa ni wale wa kuwasahau Ngorongoro. Sasa sikumuelewa, nilimwambia kwamba, nilimjibu nikamwambia kwamba ni zamu yako na wewe unaweza ukaongea. Lakini baada ya kosa hili nimejua ujasiri wangu ulipotelea wapi. Najua mimi kweli Sifa, mimi ni mimi ndio mimi kweli kuteleza kwenye eneo kama hili kweli mimi. Mpaka kesho siamini, lakini namuomba Mungu anirehemu, na ninaamini kwamba kwa kutokea hapa nitakuwa na hatua ambayo kila mmoja atafurahishwa nayo. Kila mmoja anayemjua Sifa au ambaye aliwahi kumtazamia Sifa kwenye hatua fulani, naamini kila mmoja atafurahishwa nayo. Na naamini kuna Amina anategemea kutumia kosa hili kama ngazi ya kupanda juu na kuendelea kuwafundisha wengine kupitia makosa yangu. Alivyoongea juzi mzee, nirudi nyuma nikasema kweli mimi nimekuwa nikisimama hata hapa kanisani na kuwacheka watu ambao wanasimamaga hapa na kusema namshukuru Mungu kwa ajili ya upumbavu wangu, upumbavu wangu sijui nini, upumbavu wangu. Mimi nilikuwa kiongozi au nimekuwa mmoja wa watu ambao nimekuwa nikiwarudia watu ambao wanasemaga hivyo kwamba upumbavu wako upi. Nasema mimi namshukuru Mungu nilikuwa mbali kwa ajili ya ibada, nimerudi sana.
Mbali wapi?
Nilikuwa mpumbavu sana. Yaani mimi Mungu anisamehe. Mungu akusamehe kwa lipi? Mungu anisamehe sana. Mungu anisamehe sana. Lakini mzee alivyoongea juzi, nililia sana, nasema Mungu, mimi kweli, mimi Sifa kweli, Watu wa Mungu nirehemu sana. Najua nimewaangusha wengi na nimewaumiza mioyo wengi, sababu najua wengi hawakutarajia kama Sifa ningeweza kunasa kwenye kamtego kadogo kama haka, ambapo pia mimi nimekuwa nikiwafundisha watu wengi na kuelekeza namna za kutoka maeneo kama haya. Lakini namuomba Mungu anisaidie sana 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 sana. Namuomba Mungu anisaidie sana. Ndio maana hata hapa nimeimba alivyoimba Mungu kwamba hakuna kabisa dawa ya makosa. Na mimi nasema Mungu kweli nimekosea. Lakini Mungu, naamini hakuna dawa nyingine ya makosa. Hakuna mwingine anaweza kunisamehe. Nilia sana juzi mzee aliposema kwamba takuta Sifa huyu huyu. Nakuja kuaga kusema kwamba wazazi wangu mnisaidia, lakini kwa hapa sema Mungu nirehemu. Kweli yote niliyofanya yawe bure kwako, na niishie kwenye ndoa ya kipumbavu namna hii. Sema Mungu, naomba unisamehe sana, nisamehe na uniongoze namna nzuri ya kutubu kwako na kwa watu wako, ukijua kwamba hiyo ndio ilikuwa njia ya mimi kuendelea vizuri na kuendelea mbele.
Namuomba Mungu anisaidie, anirehemu, anisaidie sana.
Sifa.
Naam, naam.
Mi nina maswali ambayo natamani nikuulize, kwa sababu umezua sintofahamu kwenye mtandao baada ya kuona yani wewe na mchungaji wako umezua sintofahamu kubwa sana, kwa sababu watu wengi wanakufuatilia kutokana na ushujaa wako ambao ulionyesha wakati fulani mpaka ukakamatwa kupelekwa gerezani ulipokuwa umekemea kuhusu Ngorongoro, meme kukatika yule ya na yule kijana aliyeng'olewa meno ya alafu sasa, lakini zaidi ya yote ni kwa sababu umejitangaza kwamba wewe ni toashi, umejifanya kuwa toashi.
Karibu. Mm. Sawa. Ndio. Mm. Bandari. Mm. Na maskari wa Ngorongoro. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Sasa kama umejifanya kuwa toashi, alafu nakuja kusikia mzee wako akuongea moja kwa moja kwamba kuna nini.
Mm.
Sasa sisi tunatamani kujua kuna nini,
Mm. Dada, kiufupi kwanza nitangulie kuomba radhi kwa sababu najua kila mmoja aliyesikia jambo hilo masikio yalimwasha. Kama mimi ambavyo najiuliza mpaka kesho siamini kwamba hivi ni mimi Sifa au ni nani? Najua kila mmoja na swali hilo na moyo unamuuma sana.
yaani ni wewe Sifa uliyefanya nini,
Yaani kwamba ni mimi Sifa nimefanya upumbavu huu. Sasa
upumbavu gani? Yaani huo upumbavu ndio tunatamani tukujua.
kilichofanya mzee wangu aongee vile, na singependa nipotelee kwenye njia za upumbavu kama ambavyo nimetoa maisha yangu kwa Mungu alafu nije nishindwe kwenye kosa dogo tu na kupotelea ambapo hapaeleweki. Kwanza kabisa nitaongea kwa ufupi kwamba kuna mtu mmoja ambaye nimwaga mama kwamba nataka kwenda kuonana naye. Baadaye mama akajua tu kabisa kwamba huyu mtu sio mwema. Na kwa sababu kadha wa kadha ambazo sitaweza kuzitaja hapa, mama akajua kwamba hapana, Sifa usiende. Na kakaangu mwingine.
Na huyo mtu ulikuwa na mawasiliano naye kabla?
Mawasiliano yalikuwepo tena, na sio mawasiliano ya muda mchache, mawasiliano ya muda mwingi sana. Ambayo sasa mama mwenyewe alijua kwamba kwa mawasiliano haya na kwa mtu yule, mama mwenyewe alijua kwamba mtu yule kama mzee alivyoongea vile, kwamba mtu yule sio mzuri. Kwa ufupi niseme hivyo. Sasa mama baada ya kunikataza vile, nikaongea tu na yule kakaangu mwingine ambaye tulipangana kwamba twende tumuone, asante, tukaongea naye kijuujuu, tukasema kwamba tukitoka
Lakini naomba nikurudishe nyuma kidogo.
ni sawa.
Baba alisema mtu yule sio mzuri, lakini wewe kama wewe ulikuwa unaona yule mtu ni mzuri.
Hapana, hapana mama, hapana, sio mtu mzuri, sio mtu mzuri.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza naona mazungumzo yalivyokuwa na nimeona reaction yake baada ya mzee kuongea vile, nikajua mtu huyu hakuwa mtu mzuri. Kwanza hakuwa mtu mzuri kwangu kwanza. Kwa sababu mimi nimetangaza muda mrefu kwamba mimi ni toashi na ndo lengo langu kabisa, lakini kwa kusema sio mzuri, sionyeshi kosa, yani si sakizii kosa kusema kwamba kosa ni kwake, bado najiona mimi ndo mbaya zaidi, kwa sababu mimi nisingempa mwanya wa kunikaribia asingefanya vile. Sasa kama nilivyokuwa nasimulia hapo kwamba nikakubaliana na mtu wa Mungu kakaangu ambaye tukubali kwamba tumuone huyu mtu tuonane naye, asante asante. Baada ya pale nikasema kwamba nikitoka tukishaonana huyu mtu, tukitoka mama nikishamwambia kwamba tulionana, yani nikajipanga kwamba nikitoka pale mama nikija nitafanyaje, nitamwambia. Lakini baada ya kuonana pale na kakangu akawa hajafika pale kwenye mazingira hayo, na baada ya kuonana kilichofanyika pale kilikuwa ni kitu ambacho kiliniogopesha mimi hata kumwambia mama. Kilikuwaje? Sio tumeonana tu kama kusalimiana, wao wao, yule mtu wa Mungu akanibusu. Moyo ukashtuka, mwili ukashtuka kwamba mimi Sifa nimepigwa busu. Sasa yaya kama mazingira ambayo kwanza nikaogopa kumwambia mama, kwa mama nikimwambia tulionana mtu yule lazima itakuwaje niishie katikati kama tulionana? Itakuwa lazima nimalizie tulivyoonana ilikuwa hivi.
Kawaje?
Ikawaje? Yule mtu baada ya kunibusu mimi nilijiona mpumbavu sana, nidhalilika.
Lakini wanasema kwamba busu ni kitu cha kawaida kwa watu ambao
Hapana, hapana, kwangu sio kitu cha kawaida. Sasa mimi sio towashi wa kuzaliwa, sio towashi wa kufanywa na watu, ni towashi wa kujifanya mimi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama ni towashi wa
Kwa na wewe ni binti kama wengine na una hisia kama wengine.
Ndiyo.
Sasa kama na wewe ni binti na una hisia, kwa nini toashi?
Nimetaka nijifanye kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Najua amesema kwamba kama ukishajipima ukajua naweza kulipokea hili, naweza kuliishi hili, na ulipokee, sio anayelazimishwa, sio anayeshawishiwa, ila anayeweza kulipokea neno hili na alipokea. Sasa mimi nimejiona, nimejipima, nikasema kwamba Mungu, hili naliweza hili.
Sasa kama uliona unaweza, alafu na kule kukutana na kijana na nini, madhara yake ikoje?
Madhara yapo kama ambavyo nimekuambia kwamba asi na chanya zikikutana Lazima mlipuko uwepo. Mlipuko hauwezi kukosa, lazima mlipuko uwepo. Sasa mimi ni kweli naweza kusema ni kaka, ni kaka, lakini lile busu sio kakako wewe, sio kakako. Kwa hiyo nikajikuta kama ni busu ambalo limeniathiri. Kama nilivyosema kwamba
Nataka kujua hizo athari. Oh, hasi
asi na chanya zikikutana mlipuko lazima uwepo. Wasema asi na asi zinasukumana, ila asi na chanya zinafanyaje? Zinavutana. Kwa hiyo ambacho nitaka niseme kwamba ni moja kwa moja madhara mimi niliyapata pale pale baada ya ile busu. Anakubusu ni nani huyo?
Kwa ziko hisia ambazo
Ndiyo zilikuwepo, ndiyo zilikuwepo. Na nikakuta natumia nguvu kubwa kwamba nafutaje hiki kitu kwenye ufahamu wangu, nafutaje? Mbona mimi nimetaka niwe towashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, nimefikaje hapa? Basi nakuja kujilaumu, lakini wakati nimepata madhara mengi sana.
Nini ambacho ulianza kutamani, labda kwamba niailishe kuwa toashi, niolewe, au labda nizini tu mtu asijue?
Wazo la kuzini lilikuwa alipati nguvu sana, lakini wazo la moyo kukuta na mwelekea, yani mpaka sasa hivi najiuliza kwamba hivi huyu mtu aliniteka kwa namna gani? Yani mimi nimejikuta naingiaje cha kiume? Mwanamke wewe, nimejikuta naingiaje mimi kwenye cha kiume hivi? Yani nimeingiaje chaka?
Kipi ambacho kilikutawala kwa wakati ule, kuolewa au nizini tu, yani nipite tu,
Yani kiufupi nikuta mawazo ya hisia kwanza nikuta zimekuwa juu, alafu nikuta kama wazo langu la utoashi,
Hisia za kuzini, kuolewa, kuzini.
Yani hisia za tamaa. Mimi nimekuwa nikisema kwa katika maeneo mengi kwamba mimi ni mtu ambaye nimesumbuliwa na tamaa sana. Asante Mungu kwa rehema zake.
Kwa hiyo zikarudi.
Nikakuta zimeinuka kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho nilikuwa nashangaa ni miaka mingi mimi kukuta mwili unashtuka shtuka. Ni miaka mingi nilikuwa nimesahau kabisa. Sasa nikakuta kule kushtuka shtuka, kumetokea wapi? Lile busu lile. Nikijiuliza, mbona hapa nimeshtuka? Nini kupata lile busu lile? Kwa ni moja kwa moja nikajikuta kwamba nimeathirika sana.
Nadhani hiyo ndio sababu sasa hata kuanza kuficha kwamba mzee asijue. Sasa, ulionewa na Mbarikiwa alikuingilia kwenye starehe zako labda?
Hapana, hakunionea.
Na labda tamani yeye ndo aliyekufanya, aliyekulazimisha uwe toashi?
Hapana, sio yeye. Ni mimi mwenyewe na utashi wangu. Na kuna kitabu cha Mathayo 19 mstari kwanza mstari wa 10 pale nazungumzia habari za matoashi, na mimi pale ndo ambapo nasimamiaga sana kwamba wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo, yani mtu amezaliwa mwili wake, Mungu amemfanya hivyo hivyo, anaonaga hisia.
Aha, okay.
Ehe, kuna toashi kusema kwamba kuna toashi wa kuzaliwa na alio, kuna toashi waliofanywa na watu.
Unaweza kutusomea kama labda ipo?
Ipo ndio. Kuna toashi wa kuzaliwa hiyo, kuna toashi wa kufanywa na watu. Mathayo 19 kuanzia mstari wa 10.
Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa.
Ndio
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana 12 anasema, maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao.
Ndiyo.
Tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi. Tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Amemalizia kusema awezaye kulipokea neno hili na alipokea. Hapana. Wewe kwanza ni wa jinsia yangu. Wewe kwanza ni wa jinsia yangu, alafu ni eneo la wazi ambalo watu wengi wanapita pale. Alafu kumbuka sifa ni sifa ambayo inafahamika kwa mtazamo gani. Alafu kwenye mazingira kama hayo, pengine mtu anaweza mwingine akawa hajaona, lakini mimi moyo uliniuma sana pale kwamba mimi kweli mimi sifa ndo kupigwa busu, na huyu mtu asingenipiga busu kama mimi sijampa ushirikiano na ukaribu fulani.
Baada ya pale, baada ya kutoka pale ukapigwa busu, baada ya kutoka pale mliendelea kuwasiliana na yule mtu?
Yule mtu mawasiliano hayakuwepo, na yalikuwepo mawasiliano kwa mbali sana, ila baadaye nikamwambia hapana, mtu wa Mungu umenikosea adabu sana, kunipiga mimi busu, aswi nini, aswi ni salamu, mimi si ndo salamu ya heshima? Hapana, salamu za heshima kwa wengine. Kwa hiyo kuanzia pale yakawa mawasiliano yamekata, lakini bado moyo ukabaki na hukumu na mawazo mengi, maumivu mengi sana, kwamba hivi kweli sifa kweli mimi wakupigwa busu? Na kinachoniumiza ni kwamba mtu yule asingeweza kunipiga busu. Kwa nini wewe kunipiga busu? Kwani vijana walikuwa ni mmoja, wawili, watatu mpaka amenipiga busu? Kuna ushirikiano nilimpa, kuna ukaribu aliuona ambao akajua huyu maji mara moja tu.
Ina maana wanataka kusema kwamba mpaka huyo mtu anafikia kukubusu, ina maana katika mazungumzo ambayo mlikuwa mnaongea naye muda mwingi, yani muda mwingi, kuna chochote labda ambacho ulikuwa umehisi?
Kwenye mazungumzo sikuwahi kusema kwamba sijui naweza nikaolewa au kumwahidi chochote.
Ila sasa kama unavyojua kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwanza kitendo cha kushinda yani kitendo cha kuongea muda mrefu na mtu wa jinsia nyingine ni moja kwa moja utapata madhara, utaathirika. Na shetani anapitia madhara yale yale kukudhuru wewe.
Wewe ulipata hayo madhara kama ya
Madhara yalikuwepo. Madhara yalikuwepo kama kukuta muda mwingine kweli mimi nasema sihitaji kuolewa, lakini baadaye akili kwanza kufikiria fikiria kwamba hivi huyu mtu anataka nini? Yani kukuta kama mimi ni mtu ambaye kumfikiria kijana haipo, lakini baada ya kukuta ule ukaribu niliouweka kwa yule mtu, nilikuta yale mawazo ya vijana vijana yale, kuwaza kuwaza, kufikiria fikiria, na ndio maana nimesema kwamba nilikuta nakosa ujasiri. Kama unavyojua kama ukishafanya kosa na ukijua kabisa umekosea, ujasiri hauwezi ukawepo.
kwa moja kati ya madhara
Kwa nikajikuta kwanza najikuta kwanza nilikosa ujasiri. Nilikosa ujasiri wa kuweza kuongelea kitu chochote, yani nakuta natamani kuongea kitu hiki, najipanga kama, lakini kisha kuwa mbele ya kamera nashindwa kuongea sawa na vile ambavyo sawa na vile ambavyo nitamani kuongea, nakuta nakuwa muoga sana, yani najiuliza kwamba hivi mimi ndio muoga, lakini kwa haraka sikuweza kujua kosa liko wapi.
unasutwa.
Sikuweza kwa haraka haraka kujua kosa liko wapi.
Lakini mi niseme, nauliza swali la kizushi lingine, labda je, kuna yale madhara na yule kijana kwamba ukaanza kuingia hisia naye kwamba ukaanza kuona labda mfumo wako uliojiwekea unakubana hivi, labda ningeolewa au
Sawa. Kubanwa kwenye akili kule inakuja kwa uchache, lakini pia hata zile hisia hisia
ilikuwa inakuja kwa uchache kwamba walau nikiolewa na huyu na nini.
akili zilianza kuja kuja kwa uchache kwa kumfikiria yule kijana, kwa sababu ya kuongea naye kwa muda mrefu. Na ndio maana hata aliponipiga busu sikumlaumu yeye, nilijilaumu mimi kwamba hivi mimi Sifa kweli kijana anaweza, yani hata wewe kama unavyosikia mpaka kesho najua kila anayesikia moyo unamuuma na anashangaa sana kama ni Sifa ninayemjua au ni mwingine. Hivyo hivyo na mimi ndo najiuliza kwamba hivi Mungu kweli, hivi kweli ni mimi nikapigwa busu na kijana? Basi nakuja kujiwekea kosa mimi kwamba nisingemtengenezea mazingira, nisingemuonyesha namna fulani hivi, asingeweza kunipiga busu. Kwa hiyo bado kosa naliweka ni kwangu mimi.
Wewe ilikuwa ni mara yako, yani tangu uzaliwe ndo mara ya kwanza kupigwa busu au?
Sijawahi kupigwa busu.
Okay, na swali la kizushi lingine, kama ni mara yako ya kwanza, mimi nimepitia kwenye maisha ya ujana, nimesumbua sana kabla ya wokovu. Mimi mara ya kwanza kupigwa busu ni kitu ambacho hakikutoka kwenye akili yangu, yani nilikuwa nafikiria sio mimi sasa, kwa sababu yule mtu tulikuwa tumekubaliana naye sasa nilikuwa nafikiria, yani unajikuta unakuwa kama chizi unacheka peke yako, yani hapa yani kwa hiyo ni pale, yani unakuta ni kitu kinajirudia. Wewe kwako haikukukuta hiyo kwamba sasa hapa ni amenibusu, labda kuanza kufikiria na vingine kwamba tungeenda na hatua nyingine.
Ile busu iliniathiri kusema ukweli, niliathirika sana. Na baadaye moyo uliniuma sana kwamba hivi ni mimi nimepigwa busu pale, lakini wakati huo nimeathirika sana moyoni na mwili, yani kuathirika sana kwamba kijana mpaka nipiga busu kuna namna amefikiria, lakini pia na mimi amenipiga busu, amenionaje, amenichukuliaje, au yani amenichukuliaje, sio kwa namna ya maswali mengine kwamba labda ameona labda mimi ni fit kuwa mke wake au nini au nini.
Kuathirika gani hapa?
Sasa nilikuja kugundua kwamba nimeathirika kwa muda mrefu sana, nipo kusema kwamba hapana, mtu wa Mungu umenikosea adabu sana kunipiga busu hadharani, lakini nakuja kuchukua hatua wakati nimeathirika sana.
Kuna hisia zozote za kimapenzi ambazo ulianza kuhisi kwake?
Zilikuja ndio. Zilikuja ndio. Na ndio maana nimesema kwamba natamani kutumia makosa yangu kumfundisha mtu mwingine. Mimi Sifa ambaye nimekuwa mwalimu na mtu wa kuelekeza watu wengine, kwa ndio nimenasa kwenye kaeneo kadogo kama haka. Basi nimesema kwa kuwa mwingine kaona kama kaeneo kadogo, lakini nitakatumia kaeneo hako kuwafundishia watu wengine na kueleza watu wengine kwamba mimi ningenasa hapa, lakini asante Mungu kwa rehema zake na msaada wake nimevuka kwa namna hivi ambavyo imekuwa, lakini mwingine pia asikwamie hapo.
Sasa kama Mbarikiwa asingeongea au asingeshtukia dili, niseme ni hatua gani labda ambayo ingefuata? Kwa sababu wewe umejisema kwamba ni toashi na unajulikana hivyo, Sifa Toashi, Sifa wa Yesu ndo akaunti yako inapoitwa. Sasa wewe unadhani ni hatua gani ambazo zingefuata wewe na yule kijana, kama tayari kuna hisia za kimapenzi ambazo zilikuwa shaanza kuzipata, alafu na ni siri umeweka siri, hujamjulisha mama, mpaka mimi hapa ni rafiki yako wa karibu, lakini si hukunijuza. Sasa ni hatua gani wewe unahisi ni hatua gani ambazo zingefuata baada ya hapo?
Kwa kweli nafikiria mpaka naogopa. Nafikiria naogopa sana, kwa sababu najiuliza kwamba kwa kuathirika kule, sijui kama mwisho ungekuwa mzuri. Sijui kama mwisho ungekuwa mzuri.
Na maana akili yako iliathirika, kikawa ni kitu yani
Yaani niliathirika na Ehe, niliathirika kwa kuwaza sana, kwa nini imekuwa hivi?
nakiwaza sana.
Lakini ile kwa nini ingekuwa hivi ilikuwa inamezwa na kile kiwango cha upotovu ambao ulikuwa umeshaingia ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa natumia nguvu kubwa kama nilivyosema kwamba nilikuwa nakosa ujasiri kwenye maeneo mengi, natamani kuongea hiki, natamani kufanya hiki, natamani kukosa.
Yaani unatumia nguvu kubwa ni kama vile mimi si nimeokoka. Unajua ukiokoka tayari kunakuwa na geti ambalo unakuwa umejiweka, liko geti fulani. Sasa pale unakuta kile kitu, kuna moyo unakuwa ni kama unafurahia, alafu huku kuna roho nyingine ambayo inakuwa inataka kama kukemea ile.
Ehe, hivyo hivyo kwamba moyoni Ehe, kwamba moyoni nachukia na nachukia na ninaumia sana.
Nataka staki.
Lakini bado kwa sababu ya kuathirika kwa ule upotovu bado yani ni mizani ina ni kama iko
Kiukweli hapo pasta wangu hapo ulikuwa unashuka kwenye mizani.
Ehe, sasa
Uovu ulikuwa umeshapanda, umepata nguvu.
Uovu ulipanda ulikuwa juu.
Mpaka ukawa unakosa ujasiri.
Kwa hiyo Nakosa ujasiri, afu nakuta natumia nguvu kubwa sana nikitaka kwamba natamani niongelee kitu hiki, nakuta yani nakosa nguvu. Hakuna jamani, unafikiria muda mrefu kwamba nitamani nifanye hiki, nakuta kitu haya haeleweki, unafikiria nini yani unatamani ufanye kitu, unakuta nafanya kwa kujikaza na kwa kujilazimisha sana. Kwa hiyo moja kwa moja nasema kwamba madhara niliyaona. Madhara niliyaona ambayo nilijaribu kwamba navukaje hapa, natokaje hapa. Nilikuwa bado sijaona njia ya kuvuka. Yaani nilikuwa sijaona njia ya kutoka pale na natokaje hapa, inakuwaje, inakuwaje, natokaje, natokaje. Sasa ikatokea nataka nifute message moja za yule kijana, zikafutika zote. Kwa hiyo na mzee alivyokuja kuiona ile Ehe, nifiche ndio.
Ina maana ulikuwa unataka ufute uifiche. Sasa tunavyojua sisi mtu ukishaanza kumfichia tu vitu na maana umempenda.
Lazima. Kwa sababu pia hata message aliyotuma kwa mama, kwa mama anashukuru sana, jana niliona Sifa na kaka yake. Ile message ilivyofika, mimi kwa sababu sikuwa na mpango wa kumwambia mama. Kama nilivyosema hapo awali kwamba nisema mama nikitoka nitamwambia, lakini baada ya kilichotokea pale kama nikishamwambia mama tuonana na yule ndugu, tayari itakuwa vigumu kuishia katikati, lazima nimalizie tulivyoonana ilikuwaje. Sasa ilinipa hofu sana ile. Nilivyoona ile message kwamba mama asante nionana na Sifa na kaka yake, na wakati mimi nimeweka siri mama sijamwambia na wewe sijakwambia na hakuna mtu nimemwambia, ile message nilishtuka sana. Nikatamani kwamba sio nifanyie, lakini
Da, I see.
ila kwa sababu nimeblock mawasiliano alafu nimefuta na message kutoka kwa huyu mtu, na ile message aliyotuma kwa mama kama mama nashukuru, nikajua hii nitajua namna ya kuifunika funika hii. Ukumbuka mama sikumwambia. Na pale pia nimesahau kitu kingine, nilipiga na picha. Wakati napiga zile picha nisema kwamba nikifika nyumbani hamna shida mama, sitamwambia tumeonana na huyu mtu. Lakini baada ya kutoka pale nilishindwa kuonyesha, nisingeweza kuonyesha mtu yote zile picha kwa sababu ya lile busu. Nikishamuonyesha mtu picha hivi kweli.
Vipi wewe ulitamani mahusiano yale mesa, kama sijui mahusiano kama sijui yaendelee, Mbarikiwa alivyoyasemea vile, kuna stimulus amewakata pale, amekukata.
Mzee alivyoongea vile, mimi kwanza moyo wangu ulifurahi, nikajua nimetua mzigo ambao nilikuwa najiuliza natuaje. Nilikuwa najaribu kuutua kisiri kisiri peke yangu peke yangu, lakini nakuta nashindwa. Najaribu, nifanyeje? Najaribu, ndio maana nilijiambia kwamba nikishafuta hizi message hata yani kwanza hakutakuwa na mawasiliano yoyote. Kwanza sikuwa na mpango wa kufuta zote, nitaka kufuta kamoja, lakini baadaye nikazifuta zote. Lakini sikujuta sana kama nimejuta hizi, sikujuta sana. Na namshukuru sana mzee kwa sababu alinitulia mzigo ambao nilikuwa najiuliza natokaje hapa? Mbona nimezama sana? Ni mimi Sifa. Ni mimi Sifa. Najiuliza natokaje hapa? Na ndio maana Mithali 28 mstari wa 23 nasema kwamba amkemee mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yule anayejipendekeza kwa maneno yake.
Ndio.
Mimi kunikemea vile mzee alivyonikemea, kwanza niona amenikemea kidogo sana. Hivi kweli na mtu mwingine akisikia pale hakusema kama Sifa amepigwa busu, hakusema. Ila najua hata mtu akisikia lazima ashtuke kwamba hivi ni Sifa ninayemjua ndo amepigwa, ndo alipigwa busu. Huyo kijana alimchukuliaje, alimwekaje wekaje, ilikuwaje kwaje mpaka akapigwa busu na huyo kijana.
Lakini niishie tu kumshukuru Mungu kwa rehema zake.
Sasa nini kinachofuata pa maana ni yani nini ambacho kinafuata? Toashi, utaendelea na utoashi au utaolewa?
Yaani kinachofuata mtazamo wangu, hapana, hapana. Kwa sababu nitatumia kama ngazi ya kuwafundishia watu wengine ambao unajua unaweza, kwa sababu nilikuwa nasikia maeneo mengi kwamba wapo mabinti ambao utaanguka kama fulani, itakuwa kama, nilikuwa sijawahi kujua kama ingeweza kukua katika maeneo kama haya. Kwa hiyo mimi bado ni toashi, bado ni toashi, na kama ambavyo nimesema kwamba wapo matoashi waliozaliwa na hali hiyo, wapo matoashi waliofanywa na watu. Mimi ni toashi, niliamua kujifanya mimi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni kweli nimekosea, ni kweli nimefanya upumbavu ambao natamani kuziba sura yangu, natamani yani sielewelewe kwamba ni mimi nimefanya upumbavu, lakini bado naamini rehema za Mungu na msaada wa Mungu ziendelee kunisaidia. Na
Mtandaoni kuna comment wanasema kwamba Mbarikiwa anawabana sana, anawazuia kuolewa.
hapana, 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 mzee hatukatazi kuolewa, na mimi
Ama kama anawazuia, mimi nimeolewa.
hatukatazi kuolewa.
Mimi nimeolewa na watoto.
Labda watasema wewe ulikuja uliolewa wakati uliolewa ukiwa kule kabla ya kuja hapa.
Kama mtu anawakataza kuolewa, mimi nimeona makanisa mengi sana. Yaani kama mtu anawakataza kuolewa, ujue ana malengo. Yaani ana malengo na nyie.
Ndio. Ndio.
Na kama ana malengo na nyie, basi hata kama uko kwenye ndoa, kwenye ndoa yako utatoka.
Na haitaendelea.
Yaani ndoa yako itavunjika tu. Nini nataka ambao hawajaolewa yani kwenye ndoa.
Hawajaolewa. Sawa.
Lakini sisi, mimi nilikuja ndoa yangu inasumbua sana. Lakini mwisho wa siku ikawa ndoa imetengamaa, na kuna wakati mpaka tukipigia mikiki mikiki kwamba tunataka tuachane, tuachane, tuachane.
Ndio.
Sema mkiachana tu, yani wewe Modesta, yani ukishatoka tu kwenye ndoa yako na ili kanisa nalo uhame.
Ndio.
So unaona kuna haja gani yote haya?
Mzee anikatazi kuolewa. Anikatazi kuolewa. Ila kama kuna kitu ambacho wanasemaga na mimi nasemaga katika maeneo mengi, sema kwamba kwa nini unifiche kama unataka kuolewa? Kwani kuolewa ni aibu?
Fanya yeah, usipite shortcut.
Usipite njia za panya.
Fuata process za heshima basi.
Kwani kuolewa ni aibu au kuolewa ni dhambi?
Kuliko ile kwanza kukuta jamani, kukuta Sifa amekumbatiwa mtaani, anabusiwa. Ni aibu.
Ni aibu sana mama, ni aibu.
Lakini kama ukifuata tu process nzuri, yani kama binti anayeheshimiwa, binti mwenye heshima yake, ukafuata process tu, kama ni kwenda nyumbani, basi unaenda nyumbani.
Ndio. Ni kweli. Kwa hiyo ndio kitu kilichomuumiza sana mzee kwamba hapana, mimi Sifa simkatazi kuolewa, na ningetamani kama ni kuolewa, yani aolewe kwa namna ambayo mpaka mtu mwenyewe atatamani kuishi maisha aliyoishi Sifa kabla ya kuolewa.
Yeah.
Kwa hiyo mzee
Bila shaka Mbarikiwa, hata sasa hivi ukisema baba, nimeelisha kuwa towashi, nataka kuolewa.
mlango uko wazi na anaongeaga kila siku kwamba wewe ufanye utakavyoona vyema, lakini
Tena nasemaga hata ukiishia hapo, we jua tu kabisa we ni fighter.
anasemaga hata ukiishia hapo ukasema mimi kwa hapa nilipofika nimeshindwa utoashi, nataka niolewe, hamna shida yote na utaolewa vizuri na utasikia nikikucheka kama sijui Sifa. Hapana, najua hata hapo umepambana na umejitahidi.
Umejitahidi.
Kwa hiyo mzee akatazi kuolewa, yeye anachojaribu kuchunga au anachokataa ni unaolewa njia, lakini ndio, lakini njia zako, njia unatumia njia gani kuolewa?
Uholela. Usiwe na ukakasi.
Kwa hiyo kama kuna kitu alikuwa anakemea pale mzee, sio kwamba anakemea nikasema nisiolewe au iweje, ila alikuwa anakemea zile njia ambazo zingeniingiza mimi pabaya, na namshukuru Mungu kwa sababu
Mimi nadhani bila shaka hata ungeenda kwa mchungaji kwamba baba, huyu kijana ni kwenye moyo wangu ameng'ang'ania moyo. Ameng'ang'ania moyo, hataki kutoka. Ungempeleka lakini kwa njia za heshima. Bila shaka mimi nadhani hata Mbarikiwa asingekukatalia.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa sababu hakuna mtu ya
Hajawahi kumchagulia mtu aolewe na nani, kwamba wewe olewa na fulani, au labda mtu amejaziwa fulani, anaweza kusema au usiolewe naye yule yule, sema nani umempenda huyu, asante sana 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 sana.
ni mtu ambaye anaogopa lawama sana. Kwa sababu anajua maisha ya ndoa sio ya tunapita. Maisha ya ndoa ni ya kudumu. Sasa anaogopa ile mkafika ndani ya ndoa mkaanza yani kukwaruzana, yani ndoa ikaanza kwenda ndivyo sivyo, mkaanza kusema sababu ni mchungaji.
Ndio. Ndio, kwa sababu ya njia zilizotumika.
Bila mchungaji kunilazimisha mimi nisingekubali kuolewa na wewe bila mchungaji. Hicho ndicho ambacho anakikwepa. Kwa hiyo mara zote huwa hawezi kusema kumchagulia mtu, kamuoe yule, olewa na yule.
Ndio. Hajawahi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho mzee alikuwa anakemea sana. Na kingine alisema kwamba Sifa mwenyewe huyu anajisahau, maziwa yake ameoza, amelala kama bibi. Mimi maziwa yangu aliumwa sana, nilijua kwamba nitakatwa, mishipa itanuka sana. Sasa kule kupona kwanza nisahau kwamba nitakuja kupona. Kule kupona, baada ya kupona mimi nilikuwa sioni kama nina tofauti, lakini baada ya kuwa naonana na wenzangu kwenye mikutano, kwenye makongamano, tumeona wengine, mbona mimi maziwa yangu yako kama ya wengine? Mbona mimi utafikiri nimeonyesha sijui watoto wangapi alafu nimeachishani, yani amelainika.
Sijajua nitumie lugha gani, nadhani wakina mama wanaweza wakawa wananielewa.
Nakupata. Nakupata.
Sasa nikawa najiuliza
Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa walikushangaa.
Na mama mwenyewe alinishangaa kwamba maziwa yangu mbona yako hivi? Na nikawa kana kwamba nijisahau kama nimewahi kuuma. Baadaye kukumbuka kwamba hivi kipi bora? Maziwa yangu yao hivi yalivyo au yangekatwa? Nasema Mungu nakushukuru sana kwa rehema zako na hizi alama umeziacha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa hiyo alipokemea pale, najua kama ukitumia njia za uhalali huyu mtoto atajua kabisa kwamba Sifa
madhaifu yake. Kuondoa ile. Anafika ndani anakutana huyu anasema binti, alafu maziwa kama
Mbona kama ya bibi sasa, mbona kama ya bibi.
Binti alafu kama amenyonyesha.
Mimi mtu ukiniona hivi dada, maziwa yangu ni madogo sana kwako. Yaani ukiniona hivi nimevaa tu nguo yani ni madogo sana, huwezi kukubali kwamba labda wengine wanasema amemvesha, mbona inaonekana madogo kwenye nguo, inaonekana kweli ni madogo sana. Lakini alivyo, mbona kwamba ni kama ya bibi. Naongeaga hata kanisani wewe unanisikiaga. Ni kama ya bibi kwa sababu yani tumekuwa tudogo, tumelainika kwa namna ambayo hata bibi atakuwa mazuri, atakuwa na heshima, atakuwa na unafuu. Kwa hiyo
mimi nadhani watu wa Mungu, giza limeingia, lakini mimi nasema mimi na Sifa tutaendelea kuwaletea updates. Sasa hivi nadhani Sifa yuko kwenye tiba ya kutibiwa kisaikolojia, yeye mwenyewe kwanza kujutia kile ambacho amekifanya, lakini pia kutafuta namna nzuri, kwa sababu kama unaposikia kwamba aliathirika, ile busu ilimuathiri. Hujawahi pigwa busu, ndio unakuja kupigwa ukubwani, yani wow, wow, lazima tu pale, yani angalia pale, yani kwa hiyo najua tu mdogo wangu amepitia wakati mgumu sana na kuificha ile kwamba yani ibaki yenyewe mwenyewe peke yake ni kitu ambacho yani sio rahisi sana. Sio rahisi sana, na ndio maana mpaka hapo yani kule kuficha tu tukajua tu kwamba mtoto aliathirika. Sisi siku zote tuna yani ni watu ambao tumetengenezewa heshima na tunatamani kuilinda hiyo heshima kwa nguvu yoyote, yani hata kwa kukemewa. Kikubwa tu heshima yangu itabaki. Heshima yangu itabaki pale. Kama kuna mtu anataka kumuoa Sifa, jamani, ukifuata tu process hakuna shida yoyote. Lakini pia kama ukikubaliana na huyu Sifa kwamba labda tunabebana, alafu yani Sifa yeye akatoka pale asiishi sasa mazingira ya hapa, tunabebana, tunaenda tunaoana na mmekubaliana, hakutakuwa na shida yoyote. Na sisi wenyewe labda tunaweza tusiseme chochote, lakini kuliko Mbarikiwa anafahamika ni mtu mwenye kukemea tabia mbaya, mambo ya uchochoro. Kuna utaratibu wa kila kanisa na kila yani niseme kila watu wana sheria zao na desturi zao. Lakini pia kwa kanisa la Mungu, mtu ambaye anajiita ni wa kanisa alafu ambaye anajiita towashi, akakutwa mtaani, wow, Sifa, I say, nimefurahi kukuona Sifa, nimefurahi. Sikuwepo, lakini sasa unafikiria hadi unavuta picha kama leo nimefurahi kukuona Sifa, I say Sifa. Alafu mtu hajawahi shikwa hivyo, hajawahi busiwa hivyo, alafu ni toashi. Fikiria unamkuta mazingira kama yale, itakuwaje? Kwanza hata tukanwa Sifa tu, atatukanwa nani? Mbarikiwa. Ulikuwa unambana mtoto.
Anawabana, anawafuga.
Jamani, mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasema da Sifa, yaani naongea kutoka moyoni. Ukishindwa mdogo wangu, olewa.
Ndio.
Usimchafue mzee wetu.
Amina.
Yeye ni mtu ambaye ametuonyesha tu njia na ulivyokuta yeye wokovu mzuri kwa nakuwa towashi. Mimi nasema hata ukishindwa kama anavyosema mzee, ni afadhali ukaolewa kuliko kupita shortcut. Ukakuta uchochoroni Sifa amebanwa yuko kupigwa busu hiyo, hapana.
Haileti utukufu.
Kabisa kabisa, hiyo inaleta yani sio utukufu. Yani inaleta kujidhalilisha, kujichafua kulingana na Sifa, heshima aliyojitengenezea na aliyotengenezewa pia na mtu aliyemtengenezea, wanawachafua.
Ni sahihi. Amen.
Seme siku hata siku tutaendelea kuwaletea madhara ya kitu alichokifanya Sifa, na siku nyingine tutakuja kuelezea kwa wengine masista kwa nini wanakuwa wanajikuta wanazini wakati mwingine, madhara aliyoyapata. Nadhani najifunza mengi sana.
Amen, amen.
Amen.